Ukifanya dhambi ya uzinzi na uasherati, hujamkosea Mungu, ila umekosea mwili wako wewe. Kwa nini? Nasema dhambi zingine zote unazifanya nje ya mwili wako, lakini hii unaifanya kwenye mwili wako mwenyewe. So mimi Dennis ndo nafanya ile tendo, nafanya na mtu fulani, tunafanya mimi na yeye. Lakini ukumbuke jambo moja kwamba tayari mimi ni nani? Ni hekalu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na miujiza ili ifanyike lazima awepo Roho Mtakatifu. So nikifanya dhambi yoyote ya uasherati na uzinzi, nimechafua nini? Hekalu. Roho hatakaa. Kwa sababu Roho hatakaa, sasa nitakwama kwenye kutenda matendo ya kimungu. So nikikwama nitalaumu nini? Tendo nililofanya jana, si ndio? Uzinzi niliofanya jana, uasherati niliofanya jana. Lakini ukweli ni kwamba sijamkosea Mungu kihivyo, kwa sababu nimefanya kwenye mwili wangu. Ila ukifanya dhambi uende mbinguni. Hiyo ya uasherati, kwa nini uende mbinguni? Roho wa Mungu hakai. Anayekaa na Roho wa Mungu ndani yake ndiye mwana wa nani? So kwa hiyo nikifanya dhambi ya uasherati nimemtoa Roho wa Mungu. Kama nimemtoa Roho wa Mungu, maana yake mimi sio mwana wa nani? Sio mwana wa Mungu. Kama mimi sio mwana wa Mungu, mbingu mimi siwezi kuingia, kwa sababu tiketi ya kuingia mbinguni una mwana, una roho, una Mungu. So ili sasa uanze kutembea na viwango vikubwa, upewe mamlaka kubwa na Mungu. Cha kwanza una tayari una jina la Yesu, inatosha. Cha pili, mwili umepewa ni wa kwako, miguu ni ya kwako, pua ni ya kwako, meno ni ya kwako, matusi unaweza kuwaweka wewe ukitaka, maneno mabaya unaweza kuweka wewe ukitaka, uzinzi unaweza ukafanya wewe ukitaka, uongo unaweza kusema wewe ukitaka. Ukiweza kukataa hayo mabaya na ukashikilia utakatifu, unaaminiwa kiwango kingine. Hapo sasa unapewa mamlaka nyingine ambayo mtu ambaye ana uwezo wa kukemea pepo kwenye level zako za kutawala mwili hakanyagi. Mtu ambaye anakemea pepo anaweza akawa ametoka kufanya uasherati, pepo likija akalikemea likatoka. Kwa sababu gani? Katika jina la Yesu. Ndio maana kuna watumishi kibao wanafanya mambo mengi sana, lakini mapepo yanaondoka tu. Kwa sababu ni issue ya nini? Ufahamu. Kwa kuwa pale msalabani alimaliza kazi, na mimi najua pepo lolote naweza kuliamuru likaondoka. Sasa najua. Lakini issue ya kutawala mwili hii haina kuzuga baba. Hii haina kuzuga. Unatawala mwili wako vizuri. Kuna mahali umekwazwa, unatakiwa kutukana, unasema no. Kuna mahali umekwazwa, unatakiwa kufanya maamuzi magumu, unasema no. Unasamehe, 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 unapimwa na Mungu. Kuna viwango unakuwa. Kuna kiwango cha kutawala mwili kikifika, Mungu anasema sasa, kwa sababu una uwezo wa kutawala mwili wako, una uwezo wa kutunzia nguvu yangu. So kuna nguvu Mungu hatakupa mpaka umuonyeshe namna gani uwezo wa kutawala nini? Mwili. Imagine wewe kukaa mwezi mzima bila sex huwezi. Kukaa mwaka mzima bila sex kwako ni jaribu, huwezi. Alafu nataka Mungu akuamini. Na kuna washikaji wametembea na Mungu kwa uaminifu na hawajawahi kuoa. Na sio kwamba walikuwa wagonjwa. No, watu kamili kabisa. Sio wote walikuwa na nguvu za kiume, walikuwa nazo. Yesu jamani hakuwa mgonjwa yule. Asilimia 1 ni nani? Mwanadamu. Ulisikia kwamba kuna sehemu alienda kutongoza. So jamani alikuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kutawala mwili wake. Njaa ilikuwa inauma kabisa, anasema njaa inauma. Si ndio? Lakini jamaa asili yake ilikuwa ni mtu wa mafungo sana. Hivi unajua Yesu alikuwa anafunga vibaya mno. Wewe umeandikiwa siku 40 za usiku na mchana. Hizo ndizo zilizoandikiwa. Fuatilia Yesu amekula mara ngapi. Sehemu ambayo unaambiwa Yesu akala samaki, Yesu akala ni chache. Lakini sehemu nyingi unaambiwa alipokuwa mlimani katika kuomba. Alipokuwa mlimani katika kuomba. Unadhani Yesu anaenda anakuja chini aende kuomba? No. The man is killing his flesh. Anaua mwili. Haleluya. Haleluya. Unatamani kuwa na upako mkubwa sawa, unatamani kuwa na nguvu kubwa ya Mungu sawa, lakini kama huwezi kutawala mwili wako bado ni tatizo. Huwezi kupenya, huwezi kusogea. Haiwezekani umeokoka tayari, Yesu yuko ndani yako, nguvu ya Mungu imeanza kuingia ndani yako, alafu useme hivi, mbona kama natamani bado sigara, mbona kama natamani bado hiki na hiki. No, ukishaokoka anza kukataa hizo hali. Kila unapozidi kutawala mwili, nimekufundisha juzi, kuna usafi na utakatifu. Usafi ukitubu dhambi pale, ukiishi mwaka wa kwanza bila dhambi, wewe ni nani? Ni mtakatifu wa kiwango cha mwaka. Kuna nguvu ya mwaka mzima utakatifu unapewa. Ukirudi duniani unapoteza.